Mustafa Juma, nipo hapa mtaa Magomeni. Kuhusu changamoto wizi, yani sehemu hii wateja sio waaminifu. Wateja wanaweza akaja nini ukamkopesha matunda, ukamkopesha nini nyanya nini, lakini aondoke asikulipe, akwambie nitakuletea, alafu akaa asikulipe. Hasa muda mwingine wewe mwenyewe hela inakuwa inapungua, kufuata mzigo tena unaenda unafuata mzigo mdogo, na wakati mara kwanza ulileta mzigo mkubwa. Cha pili, wengine wanakuja, unaweza ukakuta wako wengi wanakuja, wengine ukihangaika na wengine, wengine nje wanakuibia matunda. Yani kila biashara ina changamoto yake. Kwa mimi hapa changamoto yangu ni uaminifu, yani wanakuja wanakopa hawalipi, wengine wanakuja umezubaa na kuibia, yani mradi wa kurudishe nyuma.
Okay, unawashauri nini wateja wako?
Na washauri yani wasifanye hivyo, afu kiangalia mimi ni mdogo, wakifanya hivyo nitafanya nini? Nitakuwa mwizi kama wengine wanaofanya sasa hivi. Wengi wengi vijana kama mimi wanavuta bange, wengine wanaiba. Sasa mimi sijataka kuwa hivyo, ndio maana nahangaika.
Ah, okay. Je, una malengo gani kuifikisha hii biashara mbele?
Biashara yangu mimi, malengo yangu iwe kubwa zaidi ya hapa, lakini wateja ndo wanarudisha nyuma.
Okay. Ah, okay. Basi ushai kufikiria kufungua supermarket labda?
Ya, lazima nifikirie, maana hata yani biashara yangu yani ninavyofanya hivi nafanya kwa bidii, mradi yani nisiwe hivi, yani iongezeke iwe kubwa, nitoke hapa niende nikafungue duka, sio genge tena.
Ah, okay. Basi poa.
Kule ya chuo yani.
Kwa majina naitwa Nuhu Juma.
Okay.
Nimefungua biashara yangu ya genge.
Okay. Yeah. Bwana Juma, unawashauri nini vijana ambao wanakaa katika vijiwe alafu ukipita wewe kijana kama wewe wanakwambia, yani wao ni wakubwa zaidi, lakini wanakwambia mdogo wetu tuangushie 100. Unawashauri nini vijana kama hao?
Ninachoshauri wasikae bure, wafanye biashara, wafungue nao biashara ambazo zitawakimu nani mahitaji yao.
Okay.
Ndio hicho ninachoshauri, wasikae mtaani wakaomba hivyo, yani wanatakiwa wafungue biashara, mwisho wa siku wakikaa mtaani, mwisho wa siku watakuwa wavuta bangi.
Ah, ni kweli. Ya, ni kweli wana wanachokisema. Of course ukiangalia wewe kama wewe unaona wapi wazazi wanakuwa wanalemaa sana katika kuwalea watoto wao?
Mzazi yeye hana kosa.
Okay.
Mzazi yeye anakuelimisha ya duniani, anakuambia bwana, mwanangu usifanye hiki, sio kizuri. Yeye hana kosa katika malengo yake yeye. Yeye ashakupeleka shule, ashakusomesha, akafuta ujinga, yeye kamaliza.
Ashamaliza.
Hayo maisha yako utajua mwenyewe.
Ah, okay. Asante.
Kwa majina anaitwa Yohana Chalange, ni mkazi wa Magomeni, mtaa wa Idrisa. Kiufupi naweza nikasema kwamba tunapata manufaa kupitia wajasiriamali wadogo wadogo, wanaweza kutuwezesha sisi pale tunapokuwa tuna uhitaji, tunataka kupata bidhaa, hatuna shida ya kwenda mbali, tunapata bidhaa kutoka kwao, na pia kipindi ambapo tunakuwa hatuna wanatusevu ili tuweze kuendeleza gurudumu letu la maisha. Ndio kama hivyo.